Nairobi.
Separately, a section of Kenya Kwanza leaders have urged the expelled Orange Democratic Movement MPs to stand firm and continue working with the president to develop rather their areas. Speaking in Kilifi, the leaders castigated ODM leader Raila Odinga for curtailing freedom of association, saying the Political Parties Act that was the basis or to expel the ODM rebels was not above the Constitution of Kenya. Speaking in Gede during a Thanksgiving service at the ACK Church in Gede, attended by Public Service CS Aisha Jumwa, Tourism CS Penina Malonza, Kilifi Governor Gideon Mung'aro, Deputy Majority Chief Whip and Kilifi North MP Owen Baya, the Kenya Kwanza official said Ruto's government had the face of Kenya. The event was also attended by the head of Public Service, Felix Koskei.
Katika serikali na ni wenyeji wa hapo, na hata hapo kwao tutafika, lakini ikifika 2027 kura zije kwa kikapu kimoja.
Tuwe watu moja, tushikane, kama uko chama gani, kama uko ingine, tuiache, tuungane, alafu tuwatumikie wananchi.
Kile ambacho ametoka akakifanya juzi ni kitendo cha kulaaniwa na kusema ni kitendo ambacho hakifanani na maneno yake, kwa sababu inclusivity haiwezi kuwa ni yeye tu kutaka kuingia ama kupenya penya katika serikali na isiwe si mtu mwingine yoyote. Mimi kuwatia nguvu wale wenzangu ambao walikuwa expelled, nataka niwaambie milango ya neema na baraka imeanza kuwafungukia.
Katiba yetu ya Kenya inasema kwamba rais wa Kenya na magavana lazima wafanye kazi pamoja. Kwa hivyo hii yetu hata si ya kupendana ama ni ya kikatiba. Kwamba mimi na rais hakuna mahali lazima tupishane, lazima tufanye kazi pamoja, akiongoza Kenya, nikiongoza serikali ya Kilifi, ili tuweze kupata maendeleo.